Mashabiki hao. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Hii inayowaka ni nini?
Hiyo ni mwangaza wa timu ya Simba Sport Club.
Ikitokea umezimika hapa kwa upepo inaashiria kitu gani?
Kuzimika ni matokeo mazuri tu ya Simba Sport Club.
Na ikitokea haujazimika huo moto inaashiria kitu gani?
Maana inaangazwa Simba na maana ni ushindi tu.
Izimike isizimike, Simba anashinda.
Inashinda leo, ni mambo mazuri sana kwa Simba Sport Club leo.
Hiki kingine kinachoning'inia kitu gani?
Huyo ni mlinzi wa wachezaji na ambayo ni inasababisha kupata ushindi siku ya leo.
Ushajikatia tiketi ya kuingia uwanjani kushuhudia mchezo?
Mimi naingia tu, sikai tiketi, naingia free.
Unaingia free.
Najua ni jinsi gani ninavyoingia.
Okay. Pengine unaweza ukatuambia ni nani alikushauri utengeneze aina yako ya ushabiki kama hivi, kwa sababu kila mtu ana aina yake ya kushangilia timu yake anayoipenda.
Ni moyoni tu kuipenda Simba Sport Club na ndio kilichomfanya mpaka nimefika kitu kama hichi, kuisaidia kwa nje ya uwanja Simba Sport Club, na mpaka sasa hivi naisaidia, na uhakika leo ushindi upo. Wana Simba wajiandae kushangilia kuingia katika hatua ya makundi na kutoa ile mipesa ambayo ya hatua ya makundi, na tutafika mbali tu.
Na unaweza ukaniambia hiki kilichopo humu ni kitu gani?
Huyu paka.
Ni paka wa namna gani?
Paka tu wa shughuli zetu.
Paka wa rangi gani?
Nyeusi.
Kwa nini paka mweusi na asiwe mweupe?
Huyu kwa sababu huyu shughuli yake ishafanyika nyumbani, na maana huko anakuja kulinda tu, maana ni matokeo.
Tunaruhusiwa kumuona?
Kumuona hapa unaweza ukachungulia, lakini kumuona hapa anaweza ni huyo punda katulia hapa.
Bwana asante sana. Bwana asante sana. Ni hamasa za mashabiki wa soka wakiwa na mitazamo yao na furaha, lakini kikubwa katika mchezo huu ni kuhakikisha wanachagiza upatikanaji wa matokeo, na ndio maana wanajaribu kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha wanaweza kuipa hamasa klabu hiyo ya Simba, hasa kikosi chake ambacho hii leo kinashuka uwanjani kukabiliana na Platinum, FC Platinum. Hao ni mashabiki wa Simba. Nadhani tunaweza tukaongea na mmoja hapa ili tuweze.